Tuagane na riadha, tutupie jicho kabumbu. Kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars, Engin Firat, amethibitisha kuwa huenda akawatumia wachezaji tofauti katika michuano miwili ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Burundi na Ivory Coast. Kocha Firat pia ametangaza kuwa wachezaji wanaocheza chezea ng'ambo wakiwemo Michael Olunga anayecheza soka ya kulipwa nchini Qatar hawajaachwa nje na kikosi, ila watajiunga na timu hiyo nchini Malawi. Tazama.
Harambee Stars itakayochuana na Burundi na Ivory Coast tarehe 7 na 11 mwezi Juni uwanjani Bingu jijini Lilongwe nchini Malawi kwenye mechi za kufuzu kwa kombe la dunia iliendelea na mazoezi yake katika uwanja wa Police Sacco ikijiandaa kuelekea nchini Malawi ambako Michael Olunga na Richard Odada watajiunga nayo, lakini mshambulizi Jonah Oyunga hatacheza mechi hizo kwa sababu ya jeraha.
According to the game plan and the coach, we'll achieve positive result because we are working on it. And as I've said, every player is focused and concentration in the training. You can see that we'll achieve positive result.
Kocha mkuu Firat ana imani kuwa Stars itazoa alama kamili dhidi ya Burundi iliyoimarisha safu ya ulinzi ikilinganishwa na mabingwa bara Afrika Ivory Coast, lakini ana imani kikosi chake ki imara.
I can only say for these matches, we will do our best, we will be prepared. And I believe also sometimes you need luck in this kind of matches. Because if you play against teams which are so experienced and have players on so high level. But if we are able to have good results in this June time for the World Cup qualifiers, then we have 1 year more for the next matches for World Cup qualifiers.
Harambee Stars itakayowakosa mashabiki wa nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa uwanja ulioidhinishwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF itacheza nchini Malawi ikitafuta alama kamili kwenye mechi hizo mbili. Kenya inashikilia nafasi ya tatu kundini F kwa alama tatu ilizozoa kwenye mechi mbili za mwanzo dhidi ya Gabon na Ushelisheli. Ivory Coast inaongoza kundi hilo kwa alama 6 sawa na Gabon, nayo Burundi ni ya 4 kwa alama 3. Gambia ni ya 5 mbele ya Ushelisheli. Washindi wa kila kitengo watafuzu